Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein na bado tunakujuza mengi yanayojiri duniani, lakini moja kati ya jambo linalofanywa na Rais wa Marekani Donald Trump ni kuyalazimisha mataifa ya Mashariki ya Kati kutengeneza uhusiano mzuri na Israel. Rais wa Marekani Donald Trump amezitaka nchi za Asia Magharibi zianzishe uhusiano rasmi wa kidiplomasia na uhusiano mzuri na utawala wa Israel. Trump ambaye ameupa baraka kamili utawala wa Kizayuni wa kuendeleza vita huko katika ukanda wa Gaza na maeneo mengine katika Mashariki ya Kati, na malengo ya kujitanua utawala huo ikiwa ni pamoja na kuvamia na kuukalia kwa mabavu kikamilifu ukanda wa Gaza, amezihutubia nchi za Mashariki ya Kati kwa sura ya utoaji amri, akizitaka zifanye ziwezavyo kuwe na mapatano na Israel na kuanzisha uhusiano rasmi na utawala huo ili kuhakikisha kinapatikana kile alichokiita amani katika eneo la magharibi mwa Asia ama Mashariki ya Kati kwa ujumla. Rais huyo wa Marekani amedai kwa kusema, ni muhimu sana kwangu mimi nchi zote za Asia Magharibi zijiunge na mkataba wa Abraham, mkataba wa kuanzisha uhusiano na Israel unaojulikana kama makubaliano ya Abraham. Hii itahakikisha amani katika eneo la Asia Magharibi, anasema rais huyo wa Marekani Donald Trump. Hayo yote yanajiri wakati ambapo Saudi Arabia na baadhi ya mataifa yapo mbioni kutaka mataifa mengine ulimwenguni walitambue taifa la Kipalestina, na inaonekana wazi kwamba baadhi ya mataifa licha ya kwamba yana uhusiano na Marekani, lakini yanatengeneza mazingira ya kuachana na uhusiano na Israel kutokana na kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ni wazi Israel ni kama vile imeshikwa na Marekani, na hivyo Marekani inatumia nguvu zake kuyahadaa mataifa ya Asia Magharibi kuhakikisha wanalitambua na kuwa na uhusiano wa karibu zaidi na nchi hiyo ya Kiyahudi. Huko nyuma pia katika kuunga mkono Israel na kufanikisha utekelezaji wa makubaliano ya ufanyaji mapatano yanayojulikana kwa jina la Abraham Accord ambayo ilitiwa saini kati ya Waarabu na utawala wa Israel kwa upatanishi wake wakati wa muhula wake wa kwanza wa urais, Trump alidai kwamba nchi nyingi zaidi zitajiunga na mkataba huo na kuanzisha uhusiano rasmi wa kidiplomasia na Tel Aviv. Itakumbukwa kuwa mnamo Septemba 15 mwaka 2020, Muungano wa Falme za Kiarabu UAE au Imarati na Bahrain zilitia saini mbele ya Trump mkataba wa Abraham na kuanzisha uhusiano rasmi na Israel. Muda mfupi baadaye, nchi nyingine mbili za Morocco na Sudan zilijiunga na kundi hilo, na hata baadhi ya mataifa mengine ya Kiarabu na Afrika yalipitisha sera za kulegeza misimamo yao ya awali kuhusiana na Tel Aviv. Makubaliano yaliyotiwa saini na Imarati yalishuhudia kuanzishwa uhusiano rasmi wa kidiplomasia kati ya Abu Dhabi na Tel Aviv na kuweka msingi wa uhusiano wa kibiashara, kiusalama na kiutamaduni kati ya pande hizo mbili. Makubaliano ya kuanzishwa uhusiano kati ya Bahrain na Israel nayo pia yalisainiwa siku hiyo hiyo na kwa mashinikizo ya Marekani. Sudan nayo ilitia saini mkataba huo wa Abraham mnamo Januari mwaka 2021 mkabala na kupokea mkopo wa dola bilioni 1.5 kutoka Washington na kuondolewa kwenye orodha ya nchi za kigaidi. Morocco kwa upande wake ilitangaza rasmi kuanzisha uhusiano wa kidiplomasia na utawala wa Kizayuni mnamo Desemba 10 mwaka 2020, ambapo mkataba wa hatua hiyo Marekani ilitambua mamlaka ya serikali ya Rabat katika eneo lenye mzozo na linalopigania kujikomboa na Sahara Magharibi. Mipango yote hiyo ni kwa ajili ya Marekani kuona namna ambavyo mataifa ya Asia Magharibi yanavyoweza kuonyesha ushirikiano hata pale ambapo linatokea taifa kubwa kama vile Iran ambalo linaweza likaanzisha vita wakati wowote. Ikumbukwe Iran ndio taifa pekee katika Asia Magharibi ambalo Marekani inaliona ni tishio kwa upande wa serikali ya Israel, na ndio maana hata katika kipindi cha vita vya siku 12 ni Marekani ambayo ilikuja kuingilia kati mapambano ya siku 12 kwa kushambulia vinu vitatu vya nyuklia vya Iran vya Fordow, Natanz pamoja na Isfahan, jambo ambalo lilikuja kusababisha Iran kufanya shambulizi zito katika moja kati ya ngome za kijeshi za Marekani. Mtazamaji, endelea kutufuatilia na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.